Kwa hiyo tutegemee kwamba wizara haitokuwa na vikao endelevu.
Wizara kwa ambayo iko chini ya waziri Waziri
Palamagamba
Palamagamba Kabudi, hili hatoweza kulichelewesha kwa sababu liko ndani ya uwezo wake.
Kabudi.
Nafikiri kwa hiki kilichofanyika leo, kikao hiki, imebaki ofisi ya waziri tu basi.
Ndio. Kuweza kufanya maamuzi.
Unaweza ukashangaa siku ya kesho barua imeandikwa, imepostiwa mtandaoni kwamba bwana, maamuzi ni haya hapa, kwa sababu Betha, haya mambo yameshakuwa is too much, is too late, too late.
Ndio.
Haiwezekani jambo ambalo rais tu mwenyewe wa TFF Karia na jopo lako na kamati yake wakashindwa kulitolea maamuzi mpaka waziri wa michezo. Je, waziri ni mtu mkubwa? Waziri anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia, mpaka serikali inaingilia kati, yeye Karia yuko wapi?
Kashindwa kufanya maamuzi.
Na ndio maana leo mashabiki wa Young Africans wameongea sana pale, wamebwabwanya sana, mpaka wengine wanasema kwamba huenda yule sio Mtanzania, inatakiwa afanyiwe uchunguzi.
Ndio.
Rais Karia, rais wa TFF ni Karia, anatakiwa afanyiwe uchunguzi wa uraia.
Wa uraia.
Huenda yule mashabiki au si mimi nasema, mashabiki wa Young Africans wanasema Rais Karia wa TFF inatakiwa afanyiwe uchunguzi kwamba ni raia wa Tanzania kweli au sio raia wa Tanzania, kwa haya mambo ambayo yanayoendelea.
Mashabiki hawa Yanga. Mashabiki wa Young Africans. Yanaendelea. Ndio.
Kwanza mmojawapo kasema shabiki, na nukuu maelezo ya shabiki, sio mimi, na nukuu, anasema kwamba Rais Karia kwenye mitandao akiwa yuko kwenye kamera, nini kinachomfanya mpaka abwabwanye maneno yasiyoeleweka?
Nukuu.
Yaani anaongea hana pointi hata hii hata moja, alafu ndio kiongozi mkubwa, ni rais
Moja, na ukiangalia ni kiongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nzima, yeye ndo rais. Akikaa Samia, Rais Samia, yeye kiti chake kiko wapi? Pembeni. Yule ni rais, ana watu milioni 60, ana watu milioni 60, tena ni plus, yani mara mbili ya 60.
60 plus. Tena plus.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga Day unajiaga full watu milioni 60, watu 60,000, 60,000.
60. Unaingiza watu 60,000, 60,000.
Ukiplus mara mbili wa Simba 120, si ndio?
Na 20. Ndio.
120. Sasa tazama, kawabeba watu milioni 60. Kwa hiyo rais wa Tanzania yuko hapa na rais wa michezo, kwa sababu Watanzania wote wanapenda nini?
Michezo.
Michezo ambayo ni Simba na Yanga.
Yanga.
Hakuna. Kwa hiyo yeye ni mtu mkubwa sana. Rais Karia ni mtu mkubwa vibaya mno. Anapokaa kwenye mitandao na kuongea maneno ambayo kwanza pointi hayana, jinsi walivyokuwa wanasema mashabiki
Wa Yanga.
wa Yanga pale Taifa kwenye kipindi kikao kinaendeshwa, wao wanabwabwanya nje ya uwanja.
Ndio. Nje ya uwanja.
Kwa hiyo nafikiri tu Karia anapaswa kujitafakari sana juu ya hili sakata. Haikuwa na sababu leo waziri kuja kuitisha kikao cha hili sakata la dabi.
Ndio.
Haikuwa na sababu.
Hakuwa na sababu yoyote.
Haikuwa na sababu, liko ndani ya uwezo wa Karia, kwa sababu Betha ameshindwaje kufanya maamuzi wakati katiba ipo inamuongoza?
Ndio kashindwa sasa kufanya maamuzi.
Yaani sheria zipo zinamuongoza afanye nini juu ya hili. Kwa nini anatakaje? Labda anatakaje? Kwa busara za nini wakati kuna sheria?
Busara. Tunataka busara.
Sheria zimevunjwa na bodi ya ligi kuahirisha mchezo.
Ndio maana kashindwa.
Hili jipu lipo kwa bodi ya ligi. Kama bodi ya ligi wao wameahirisha mchezo, wametumia kigezo gani cha kuahirisha mchezo? Ilikuwa ni simple tu. Bodi ya ligi, viongozi wa bodi ya ligi wajihuzuru, sawa, wachaguliwa wengine wakavile nafasi.
Ndio. Ndio.
Hili swala lingeisha mapema vibaya mno, lingeisha mapema vibaya mno kuliko kulibeba hili swala.
Niishi mapema sana.
Mnataka kwamba liishe kwa hekima na busara. Mwisho wa siku sasa rais anakalia kiti cha nani? Cha Karia kulitatua swala hili. Ina maana sasa Karia, kwa tafsiri ya kikao cha leo, Karia hana mamlaka yeyote, hana sauti yeyote. Leo sauti alikuwa nao nani? Waziri wa michezo.
Ndio.
Sasa hivi ni aibu gani Rais Karia anakaa kiti cha pembeni, sawa, waziri mkuu anakalia kiti chake, waziri wa michezo anakalia kiti chake.
Waziri wa michezo.
Ninapomtaja waziri mkuu Kassim Majaliwa, ndo nimemtaja waziri wa michezo Palamagamba, sawa, kwa sababu tayari serikali imeingilia wapi?
Lakini
Kati.
ndio kazi.
Ukimtaja waziri wa ujenzi, tambua umemtaja waziri wa michezo, kwa sababu ile ni sekta moja.
Waziri ujenzi wa michezo?
Ni sekta tayari, waziri ni rais, yaani pale ni kofia ya nani? Kofia ya rais.
Ya rais.
Ninapomtaja Rais Samia, tambua ndo nimemtaja waziri wa michezo, kwa sababu wale wanakaa cabinet, wanapanga kwamba nani anaenda ovyo. Idara ya michezo ina rais, ina wakurugenzi wa bodi, ina mabaraza ya chini huko. Kwa hiyo waziri wa michezo anapoona mahali kunaenda tofauti, yeye jukumu lake sasa ni kuingilia kati. Tena yeye ilibidi leo avunje kamati zote. Yaani leo angenifurahisha waziri Betha, angevunja kamati zote za michezo huko chini, bodi ya ligi vunja, sawa, huku rais angempa suspension ikaa kidogo kwanza, ndani ya miezi mitatu nichague rais wa muda wa TFF.
Angevunja. Pembeni.
Ingekuwa jambo jema sana, kwa sababu hii ni aibu. Kitabu kipo pembeni, wewe wa rais uko hapa na bodi ya ligi, mnashindwaje kuchukua maamuzi?
Tutasubiria vizuri kuona hapa wanashindaje kuchukua maamuzi na kikao cha leo maamuzi yataweza kutokaje. Tuhamie hapa katika upande wa CRDB Confederation Cup. Leo Simba amecheza na Big Man na ushindi dakika zote 90 umeweza kutoka kwa goli 2-1. Tuiangazie hii mechi ya Confederation.
Simba na Bigman leo ni mchezo uliokuwa umevaa kofia mbili.
2
Kofia ya kwanza, Simba walikuwa wana stresi za kikao cha leo cha waziri wa michezo Palamagamba Kabudi.
cha leo. Ndio.
Kwa hiyo Simba wameingia mchezoni wakiwa wana stresi za, lakini sio kama Bigman leo wamewazuia Simba wasichukue ushindi wa goli 3 wa goli 4.
Aina mbili.
Sio kweli, ni stresi kwamba kwenye kikao cha waziri kunatokea nini? Je, sisi tunanyang'anywa pointi za ligi au inakuwaje?
Au inakuwa
Kwa hiyo walikuwa kidogo wana stress, lakini yote kwa yote tumeutazama mchezo ulivyokuwa. Bigman wameingia kipindi cha kwanza wakiwa wako vizuri, na Simba pia walijipanga vizuri, ingawa hawakuwa sawasawa. Tumeona Simba walianza nafikiri kupata matokeo walianza kupata matokeo mapema kabisa kipindi cha kwanza
ndio wanaweza kutoa matokeo bao 2. Magoli yote matatu tukizungumzia ya Simba mawili pamoja na Bigman moja yamepatikana katika dakika 45 za mwanzo.
dakika 45 za kwanza kabisa.
Ndio.
Lakini tazama Bigman walipokuwa vizuri, lakini si kama wa kuwachukulia kama timu nyingine ambazo hizo ndogo ndogo za Za daraja la chini. Big Man ni timu ambayo kiukweli hakuna mtu aliyotegemea kama Big Man anaweza akafungwa magoli 2-1. Yaani hakuna mtu yoyote aliyotegemea kama Simba angeweza kushinda goli 2 kwa Big Man.
Kwa Big Man.
Wangetegemea 6, wangetegemea 5, ndo mategemeo yao hayo.
5.
Lakini kumbe bwana ndo hivyo. Nafikiri kama tu ni upepo wa Simba kutokana labda na mizengwe mizengwe ya kikao cha leo cha waziri, lakini yote kwa yote Simba katoka na pointi 3 muhimu za Federation nafikiri, si ndio?
3. Naweza kuendelea hatua za mbele.
Hatua za mbele.
Ndio.
Kwa hiyo nimpe congratulations sana Simba kwa kuweza kuchukua pointi 3, lakini pia yote kwa yote tutaona kwamba hii Simba na Yanga kwenye hili kombe la Federation watakutana au hawatokutana.
Wanaweza wakakutana au vipi? Nani mwenzake atakayeweza kutoa?
Wala ule msema kusema kwamba sisi ni people, lazima tufanyaje?
Tukutane.
Tukutane. Yaani tutakimbiana huku kwenye ligi, tutakimbiana, lakini kwenye kombe hili la Federation lazima wakutane.
Wakutane.
Na kuna 95% za Simba na Yanga kukutana.
Za Simba na Yanga wakacheza fainali ya Confederation.
Sasa sijajua watachezea uwanja upi.
Uwanja gani?
Je, wa Tanga, Mpopwani, si Mpopwani au tukiombee sana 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 kwa dalili hizi tu ambazo walizoonyesha leo kwa huu mchezo wa leo.
Au Zanzibar.
Nafikiri labda tu hawakuweza kuwa serious pia, nafikiri kwa ajili ya safari ya yani
Attention washiriki kule kwenye safari.
kutokuwachapa hawa big man goli 7, 10, 6, 5. Nafikiri pia kwa ajili ya kikao, lakini pia kwa ajili ya attention ya huko wanakosafiri, unaelewa, kwa sababu huwezi kuwekeza nguvu kubwa kwa watoto wadogo wa Federation huku alafu kumbe una michuano mikubwa ya kimataifa, tukizungumzia hapa shirikisho.
Ndio. Michuano mikubwa.
Kwa hiyo yote kwa yote tuwape hongera, lakini pia tuwaombee wanaposafiri siku ya kesho kuelekea kwenye mchezo wa kati ya Al Masry pamoja na huyo mnyama Simba wakiwa wanakutana kwenye hii nchi aidha Misri, sijajua ni Misri kwa sababu nafikiri kama ni Misri wanakutana Misri, lakini kama tofauti na hapo nafikiri tutawajuza watazamaji wetu ili kuona wanakutana nchi gani kukiwasha dhidi ya
Almasri. Almasri.
Al Masry. Na
Basi sawa kabisa, nikushukuru kabisa kwa muda wako huu, umeweza kutuchambulia vizuri. Matumaini hata mtazamaji hapa aliyekuwa anatufuatilia ameweza kupata kitu kimoja na kingine, hajaweza kutoka tuputupu.
Jana tuliwapa attention kwamba kikao cha leo, maana walikuwa wanasubiri hamu sana kujua kikao cha leo cha waziri atachukua hatua gani.
Kitakuwa
Jamani, kuweni na subira tu. Waziri hana mbambamba kama mtu fulani mtu fulani.
taarifa zote wataweza kuzipata hapa hapa Wasamalia.
Taarifa zote zitapatikanika hapa hapa kwenye jengo la Wasamalia, hapa kwenye studio za Wasamalia zilizopo Temeke, Sinza. Kwa hiyo nafikiri tu waendelee kuwa active.
Wavumilivu na wawe active.
Kuweni wavumilivu. Waziri hana mbambamba.
Basi waziri namba mbamba, tutategemea mazuri. Mtazamaji wa Wasamalia TV, mpaka kufikia hapo hakuna la ziada katika studio zetu za Wasamalia. Ilikuwa ni mikimbizano ya viwanjani tukiwa katika uwanja wa Samaria. Langu jina ni mimi Betha Byabato, nilikuwa na Profesa Faa Mandela Chimwaga. Usiache kufuatilia chaneli yetu ya Wasamalia TV, kusubscribe, kucomment na kushare.